Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV Online? Ni wakati mwingine mzuri ninapokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, studio niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu agizo la waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola akimtaka mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro ndani ya wiki mbili ahakikishe bodaboda zote ambazo zimepaki katika vituo vya polisi nchi nzima zinaachiwa isipokuwa tu zile ambazo zina kesi mahakamani. Stambuli, Mheshimiwa Kangi Lugola kwa mara nyingine ana make headlines tena. Amemwagiza Kamanda Sirro bodaboda zote ambazo zinashikiliwa kimakosa ziachiwe, ambazo hazina kesi mahakamani ziachiwe kutoka katika vituo vya polisi. Unazungumziaje kauli yake hii?
Binafsi namuunga mkono kwa sababu hata mimi nilikuwa najiuliza kila nikienda kituo cha polisi nakuta mamia ya bodaboda. Hasa nikawa najiuliza hizi bodaboda ina maana kesi hazijaisha? Manake ile ni kiashiria kwamba ama kesi nyingi zipo kwenye hivyo vituo vya polisi au basi kuna uzembe ambao unafanyika pale kituoni, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya bodaboda au hizi pikipiki kujazana kwa karibu kila kituo cha polisi. Maanake ingekuwa kama ni makosa, hata magari watu wanafanya makosa na magari yako mengi kweli kweli, basi ingebidi sasa vituo vya polisi viwe na uwanja kama uwanja wa Taifa ule kwa ajili ya kuweka magari na pikipiki. Kwa hiyo mimi uamuzi wa Mheshimiwa Kangi Lugola na uunga mkono 100%.
Wakati anazungumza na wananchi wa Bunda ambako huko ndiko alikotolea agizo hili, wananchi wakiwemo madereva bodaboda wamelalamika kwamba askari mara nyingi wamekuwa na kawaida ya kuwakamata na kuwabambikia makosa, halafu wakishindwa kutoa fedha wanachukua pikipiki zao na kwenda kuzipeleka kituo cha polisi kwa lengo la kupata rushwa kwa urahisi. Askari sio wote, baadhi ya askari. Unadhani madai haya yana msingi?
Madai hayo yana msingi na ndiyo maana mwenyewe Kangi Lugola kesha sema kabisa kwamba atakapombaini askari polisi amembambikia kesi raia, basi atakula naye sahani moja. Hii inadhihirisha kwamba kumbe haya mambo yanayosemwa semwa hata viongozi wa juu kabisa wa kitaifa wanayajua. Na ni kitu kibaya kwa kusema kweli kumbambikia mtu kosa ambalo hakulitenda ili tu labda umshawishi atoe rushwa. Kwa hiyo madai ya Waziri Kangi Lugola kuhusiana na pikipiki, nafikiri kweli kabisa IGP Siro afanyie kazi, kwa sababu kwanza huwa inaleta picha mbaya unapokwenda kwenye kituo cha polisi unakuta pikipiki pale 200 300 zimejazana pale, na sio kituo kimoja. Ajabu ni karibu kila kituo cha polisi.
Lakini Stambuli, ni kukatisha kidogo hapo. Sote tunafahamu madereva bodaboda. Unafikiri sio kwamba wanakamatwa kwa wingi kwa sababu wanaongoza kwa kuvunja sheria, kwa hivyo askari wanakuwa hawana namna zaidi ya kuwakamata?
Kukamata tukatazi. Tunachosema sisi ni kwamba ukishamkamata mpeleke mahakamani, na kama ile pikipiki hana leseni wala nini, mwenye mali pia aitwe, kwa sababu Kangi Lugola amesikia kwamba hata wenye magari yakiwa na matatizo anaitwa na wamiliki, na akasema sharti mojawapo la kuachiwa au kufikishwa mahakamani watu wale ni kuwekwa ndani kwanza, afu asubuhi ndo wanapelekwa mahakamani. Kwa hiyo hata kwenye bodaboda wangefanya hivyo kwamba kama kuna mtu mmiliki wa bodaboda amempa dereva wa bodaboda pikipiki bila leseni, basi akamatwe na yule. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tusingekuwa na pikipiki kwenye vituo, na pili hao makanjanja wa pikipiki wasingekuwepo.
Asante sana Stambuli, bila shaka yapo mengi ya kujadili katika mada hii, lakini wakati nao si rafiki sana kwetu. Mpaka hapo nikwambie tu kwamba tumefika mwisho wa uchambuzi. Kumbuka ulikuwa nami Aziz Hashim nikiwa na Elvan Stambuli. Mada tulikuwa tunaizungumzia ni kuhusu tamko la Mheshimiwa Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani, akimwagiza IGP Simon Sirro kuhakikisha bodaboda zote ambazo zimeshikiliwa bila kupelekwa mahakamani katika vituo vya polisi nchini zinaachiwa. Na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.